Historia inatuonyesha watu hawajui uwezo wa Mungu, lakini wanajua maandiko. Wanajua Shadrach, Meshach na Abednego walitupwa kwenye moto, lakini hawajui ya kwamba Mungu yule aliyewatupa wale majamaa kwenye moto yu hai hata sasa. KUUJUA UWEZA WA MUNGU
To know the ability of God
ni kumuondoa Mungu katika unadharia
is to remove God out of theories and make him real.
na kumfanya kuwa halisi.
Of God.
So watu waliojua uweza wa Mungu ndio watu pekee wanaoweza kudhihirisha uhalisia wa Mungu.
People know the power of God are the only people can testify the reality of the power of God.
Kwa tafsiri nyingine, ukikutana nao namna hii, kabla hawajakuhadisia unamuona Mungu kabla ya maneno yao.
In other words, when you meet them, before they tell you, you see God before their words.
Kabla hawajakwambia unamuona Mungu kabla ya maneno yao.
Before they tell you, you see God before their words.
Nami nataka nikwambie katika jina la Yesu, Mungu atasababisha kila atakayekuona atamuona yeye kabla ya maneno yako.
I want to tell you in the name of Jesus, God will cause everyone to see you, to see him before your words.
Yule mfalme aliyewatupa wale majamaa kwenye moto,
That king who threw them in the furnace of fire,
unafikiri aliwaonaje wale ndugu?
how did he look at them later?
Baada ya kumuona mtu wa nne alisema nini?
After when he saw the fourth man, what did he say?
Anasema astahili Mungu, haipaswi Mungu mwingine yoyote
He says, no other God to be worshipped except God of Shadrach, Meshach, and Abednego.
kuabudiwa isipokuwa Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Kwa tafsiri nyingine ni nini?
In other words,
Ule uweza wa Mungu uliojifunua ulilazimisha Mungu kutokuwa nadharia tena.
that ability of God that is shown, it forced God not to be a theory.
Yaani kama katikati ya moto wote huwa hawajateketea, basi hao majamaa wana Mungu wa kweli.
In that fire not consumed, these people are true God.
Ama katikati ya moto huu wote haujateketea, wana Mungu.
Even in the fire,
Kama ungekuwepo wakati wa ile mikate inaongezeka,
if you were the time when the bread were multiplied, those 5 breads and those 2 fish,
ile mikate mitano na wale samaki wawili, hivi unafikiri ungekuwa na maswali, hivi kweli Mungu yuko hapa?
do you think we'll have questions?
Mimi ninaamini wakati wa Yesu kuna watu kwa matendo na udhihirisho wa zile nguvu za Mungu haikuhitaji kumhubiria mtu imani, maana mambo waliokuwa wanayaona yaliwadhibitishia Mungu yuko katikati yao.
Where is God? At the time of Jesus, there are people by the work of God, they could not preach for them faith because the thing they saw, they confirmed to them God was among them.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Wakati unafika juu ya taifa la Tanzania, kuna mambo Bwana atafanya.
The time was coming. There are things God is going to do.
Hatutapiga kelele, mataifa yatajua, watu watajua.
We shall not shout again. Nations will know. People will know.
Naona uamsho kwenye mipaka ya Tanzania, uamsho wa kweli.
Everyone know. Revival in the name of Tanzania. Revival.
Watu wataona, watu watajua ya kwamba yu hai.
True revival. People will see. People will know he is alive. The question.
Kuna uamsho unakuja, viwete watatembea, viziwi watasikia, matasa watakuwa na uzao, na Bwana atajipa utukufu.
Revival is coming. Revival is coming. Yes. But of your children. And God gives them glory.
Sema amina kama raha.
Say amen.
I saw fire in the map.
Niliona moto katika ramani.
Musa, Mungu manake nini sasa?
I asked God what the meaning of this fire.
Huu ni uamsho.
That is revival.
Huu sio moto wa kigeni.
It's not just a fire.
Ni uamsho that is coming this nation.
It's fire of revival. Inakuja katika taifa hili.
Nataka nikwambie hatutakuuzia vifaa vya upako.
We shall not sell to you objects of anointing.
Ni utakuja tu hapa, ukikanyaga namna hii utaona mambo Mungu anafanya na maisha yako yatabadilika.
You come here. When you step here, you see what God is going to do. Your life will change.
Utakuja kanisani utaona namna viwete wanatembea.
You come to church. See how people are rising up.
Hakuna mtu atakwambia amini.
Not tell you believe.
Hakutakuwa na siasa za imani.
There's no be politics.
Utaona mwenyewe na utaamini kwamba yupo.
You will see. You should believe God is.
Sema amina kama radi katika jina la Yesu aliye hai.
Say amen.
Awe si. Nisikilize ikusaidie.
Listen, it's going to help you.
Mimi nataka nikwambie, yamkini baada ya wale watu kuona ile habari ya mikate iliyoongezeka,
I want to tell you, peradventure, after those people saw the bread that multiplied, the guy took 5 bread.
yani jamaa amechukua tu mikate mitano, wanaona hivi ni mitano, wanaona hivi.
They saw like this. 5 bread.
Wanachukua na samaki wawili, wanaona hivi.
They took 2 fish. They saw it this way.
Halafu kirahisi tu anachukua anainua juu, akamshukuru Mungu, akamshukuru Mungu.
And simply he took and lifted up and thanked God. He thanked God.
Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine waliona object mbili hapo.
In other words, they saw two things there.
Walimuona Yesu anayeonekana na Mungu asiyeonekana.
They saw Jesus was seen and God unseen.
Wanamuona Yesu anamshukuru kisichoonekana, alafu anashusha chini namna hii, anawaambia gawieni watu.
They saw Jesus thanking invisible being, and he brings back like this. He said, okay, now take people.
Watu wakaanza kugaiwa, wakagaiwa, wakala wote, wakashiba, na vikapu 12 vikabaki.
And they started to be given. All of them ate. They were fed, and 12 baskets were collected.
Kuna watu baada ya hapo na wao walikuwa na imani, wakasema hapana, Mungu yupo Bwana.
After here, the people, all they had faith, they say, no, God is.
Kama mikate iliongezeka kweli yupo, kama samaki ziliongezeka kweli yupo.
If the man was multiplied, he is God. If fish increased, God is.
Saa imefika na saa ndio hii ya kwamba Bwana atafanya mambo, watu watajua kwa jina la Yesu, mataifa yatajua kwa jina la Yesu.
Time was come on this one. God do something. People will know in the name of Jesus. Nations will know in the name of Jesus.
Sema amina kama radi.
Say amen.
Ndio
Yes.
wewe ungekuwepo wakati Bartolomayo
If you were at the time of Bartholomew,
Anaona.
He was seeing. By the time we saw, you know, this God again,
Unajua huyu Mungu naye kuna njia mbili ambazo huwa anajidhihirisha ili kuonyesha uweza wake au tatu.
there are two ways that God manifests himself.
Ni kuwasaidia walioshindwa, njia ya kwanza.
Is by helping people who failed.
Lakini pia ni kuwasaidia ambao wanaona wanaweza lakini wamejiweka chini ya himaya yake.
Second, to help people who they think like they do, but they put themselves in his hegemony.
Lakini njia ya tatu ni miujiza.
The third is miracles.
Miujiza.
Miracles.
Aisee, wewe mwenyewe umekaa hapo, kuna kitu Mungu akifanya sasa hivi dakika hii, na imani yako kwake inabadilika, hata kama atakuwa hajakufanyia wewe.
I say, you have been here. If God is doing something now, your faith to him will change. Even if not done to you.
Lakini kuna saa ukisikiliza shuhuda za watu hapa ni za muhimu sana kwenye maisha yako.
There are times when you listen to people's testimony.
Usidharau shuhuda za watu, kwa sababu ni kwa njia ya ushuhuda uweza wa Mungu unaweza kufunuliwa kwenye maisha yako.
Don't despise testimony. Through testimonies, the power of God can be revealed in your life.
Kwa sababu ndio mahali unaona kama huyu alikuwa mgonjwa, alikuwa na shida na amepona, hivi mimi ni nini?
This place you see, if this one was sick, had a problem, and now is healed, what about me?
Na mimi nitapona katika jina la Yesu aliye hai.
I'll be healed in the name of Jesus.
Wewe leo umeweka wapi gongo lako? Huyu mama alikuja hapa na gongo.
Where have you put?
Hebu simama.
Where is that crutches of yours?
Jesus Christ. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi.
Oh, amen.
Hebu njoo huku mama.
Amen. Come, mama.
Hebu mpigie Yesu makofi katika jina la Yesu.
Amen.
Hey, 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 hey.
Amen. Hey.
Nani anamkumbuka huyu mama?
Oh, remember this lady?
Leo gongo liko wapi?
Where is your crutches?
Eh? Unasemaje?
Acha nyumbani.
Kwa nini umeliacha nyumbani?
Nimepona, namshukuru Mungu.
Nyonga imepona. Shangilia Yesu aliye hai.
Amen.
Haya ndio mambo tunayosema.
This is what we're talking about.
Ukiyaona, ukiyatazama, lazima tumaini lako lisimame.
When you see and see, your hope must stand.
Nilisema huyu mama alikuja hapa, alikuwa analia. Umeteseka muda gani?
Tangu 92 mpaka leo mtumishi, inauma.
92. Nyonga ilikuwa inauma. Ukafanya operation.
Operesheni wa mguu.
Hebu angalia huyu mama. Hebu andaa ushuhuda wako vizuri Jumapili, rafiki yangu.
Look at
Kwa kweli mtumishi, ndio hicho nimesema lazima nije nika.
prepare.
Shangilia Yesu kwa makofi.
Yeah, man.
Huu ndio tunauita uweza wa Mungu.
This is the power of God.
Nakwambia ukimuona uso kwa uso, hata kama ulikuwa umekata tamaa, hata kama ulikuwa umechoka, hata kama ulikuwa chini kiasi gani, ukishaona uweza wake.
When you see face to face, even if you are giving up, even if you are tired, even if you are down how much, when you see the power of God.
Unatokea wapi mami?
Where are you from, Mama?
Nimetokea Moshi, wilaya ya Rombo.
Jaribu kutafakari haya mambo.
Think about these kind of things.
Na unakumbuka nilipokuwa namwombea nikasema huyu mama atarudi hapa na kila mtu ataona ya kwamba Mungu anaponya.
You remember when I prayed to her, I said, this woman will come here and everyone will see God is healing.
Nisikilize, walipokula mikate, rudi tu, walipokula mikate, kesho yake hakuna aliyewaambia nenda kanisani.
Listen, when they ate bread, next day no one told them to go to church.
Wao wenyewe wakaanza kumtafuta Yesu alipo.
They started to seek Jesus where he is.
Mwalimu, ulikuwa wapi?
Where is Jesus? Where are you, Jesus? We've been looking for you.
Tumekutafuta hatujakuona.
We've not seen you.
Yesu akawaambia, nyinyi hamjanitafuta, mnataka neno.
Jesus said, you guys, not because of the word you're looking for me.
Ninyi mmeona mikate na leo hakuna mikate kama jana.
You wanted bread, and today there is no bread like yesterday.